Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Rais Samia ametoa maelekezo hayo wakati akiongea kwa njia ya simu na Majaliwa kuhusiana na zoezi la uokoaji na kusema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalum wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Ninakupa maelekezo ya kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa saa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Rais Dr. Samia pia amesema kwa vikosi vyetu vyote na wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na ueleze kuwa natambua na ninawathamini sana. Wameonyesha utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana, hivyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kuwapambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Rais Dr. Samia amewaombea kwa Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza majukumu hilo kubwa la kizalendo. Rais Dr. Samia amewaombea kwa Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza jukumu hilo kubwa na la kizalendo, na amewasihi wananchi, ndugu jamaa, kuendelea kuwa na subira na kama taifa kuendelea kuwaombea wapiganaji hao ili kufanikisha zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufanyie wepesi kwenye zoezi hili, amin, amesema Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.